Mradi huu wa mabegi umepewa jina la Soma Bag, unalenga kuwafikia wanafunzi waishio maeneo ya vijijini nchini Tanzania ambao wamekuwa wakikabiliana na changamoto ya kujisomea nyakati za usiku, hatua ambayo huwa lazimu kutumia kibatari ili kupata nishati ya kujisomea. Innocent James ni mwasisi wa mradi huo.
Passion yangu kubwa ilikuwa ni kujaribu kusaidia kuwajengea watoto tabia ya kupenda kujisomea wenyewe. Na hapo ndipo tukagundua kwamba watoto wengi hasa wa kike anatoka shuleni anafika nyumbani, akifika anaanza kufanya kazi za kusaidia kufagia, kusafisha zizi la ng'ombe, kusaidia kukamua, baadaye kupika. Atakapomaliza kupika tayari giza limeingia, na nyumbani wanakuwa wanawasha kibatari, na kile kibatari kinatumia mafuta ya taa na kina madhara makubwa matatu, kwamba kwanza hakitoi mwanga wa kutosha unaomvutia mwanafunzi kuweza kusoma. Pili, inazalisha ule moshi ambao unakera kimsingi, kwa sababu mwanga ni mdogo, kwa hiyo lazima usogeze karibu yako, na ule moshi wake pia unakera. Swali ambalo lilikuwa linatuumiza sana ni kwamba je, ni kitu gani ambacho kitasaidia kumpatia yule mtoto mwanga wa kusomea na wakati huo huo kitampatia uwezo wa kubeba vile vitabu na madaftari yake kwenda shule. Kwa jibu lake kwetu likawa ni begi, na hapo ndipo tulipoweza kuzalisha bidhaa hii hapa.
Mabegi haya mbali na kusaidia wanafunzi kujisomea, lakini pia ni rafiki wa mazingira.
Sisi tunatumia zaidi mifuko ya simenti, na kama unavyojua simenti ni kemikali, na katika kila mfuko wa simenti kunakuwa na mabaki ya simenti kidogo ambayo yanakuwa yanabaki kwenye ule mfuko. Na sisi tunapokuwa tunafanya uoshaji, yale mabaki yanachanganyikana na maji, na yanapochanganyikana na maji yanakuwa ni maji taka, hayafai tena kwa matumizi ya kawaida. Hivyo basi inatulazimu tena sisi kuyamwaga yale maji ambayo ni maji taka yanakwenda kwenye udongo. Sasa kwa kweli hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu ukiangalia na uoshaji wetu hapa kwa mwezi tunaweza tukapata mabaki mengi sana ya simenti, kiasi kwamba kama tutayaachia yakamwagika kwenye udongo yanaweza yakaleta madhara kwenye mimea, kwenye udongo au kwenye viumbe vingine ambavyo vinaishi katika majani na mzunguko, au hata yakamiminika moja kwa moja kwenda kwenye ziwa na kwenda kusababisha vifo vya wanyama, wadudu au samaki wanaoishi ziwani. Na hivyo ili kuepukana na hiyo changamoto au hilo tatizo la uchafuzi huo wa mazingira, ndio maana unaona kuna system yetu hii hapa. Hii system ni water recycling system. Tunapenda sana kushukuru ubalozi wa Uingereza, ndio walioweza kutufadhili mpaka tukajenga system hii. Na system hii tunaosha mifuko ya simenti katika tenki la kwanza kama unavyoliona, then tunayasuzia katika tenki la pili, na maji yale yanapokuwa hapa yanakuwa tayari sasa ni maji taka, na yale maji yanapita katika mfumo huu hapa, na huu mfumo una kama vyumba. Hivyo vyumba unavyoviona, kuna chumba kina kokoto zile kubwa kubwa kidogo, ndogo ndogo, kwa saizi tofauti, na tunafanya system ya reverse osmosis kuhakikisha kwamba yale maji yanapita kwenye hiyo chujio, na kutoka kwenye hiyo chujio yanakuja kuwa tena maji safi ambayo yanarudishwa tena katika uoshaji.
Watumiaji wa mabegi hayo wameanza kuyaona kama mkombozi katika kufikia malengo yao.
Taa hunisaidia kusoma usiku. Zamani nilikuwa nasoma na taa ya nyumbani. Taa ya nyumbani ilikuwa na mwanga mdogo, lakini taa hii ina mwanga mkali. Tangia nianze kutumia begi limenisaidia kusoma vizuri.
Begi hili ambalo hutengenezwa kwa takamali ikiwemo mifuko ya theluji linakusanya vipi nishati ya jua?
Ni begi kama begi lingine, na kama unavyoona limetengenezwa kwa takamali. Huu ni mfuko tu ambao umetumika labda kubebea sabuni au simenti au nini, na sisi tunaikusanya ile mifuko, tunaipeleka katika kiwanda chetu hapa, inasafishwa, vikisafishwa vinakatwa vizuri na vinaandaliwa kuja kuwa mabegi kama haya. Na begi kama unavyoliona tunaliunganisha na Kipande kidogo cha sola, ambao sola hii inasaidia sasa kukusanya nishati kutoka kwenye jua, na inakusanya hii nishati kwa siku nzima, na baadaye mwanafunzi atafika nyumbani na ndani yake atatoa bulb hii hapa. Na hii bulb anaweza akaitundika sehemu, akaitundika hivi au akaitundika hivi kulingana na position anayoitaka, na ataitumia kupata mwanga ambao mwanga ule utasaidia sasa kusoma.
Wazazi wameanza kuona matunda ya ufaulu kwa watoto wao. Andrea Ivo Busabusa ni mzazi wa watoto wawili.
Kuhusu haya mabegi yamerahisisha kiwango ni kikubwa. Ule mwanga unasaidia kutosumbuka wazazi kuwatafutia taa. Pande wa watoto wangu maendeleo ni mazuri, wanakuwa wako wawili, mwingine anakuwa wanne, mwingine anakuwa watano. Ni kiwango kizuri kabisa, kwa sababu akiwa shuleni anaona kwa macho kutumia jua, akirudi nyumbani anajitegemea ile mwanga kusoma, yaani muda wowote anaoutaka.
Taa hizi iwapo zitasambazwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania zitaenda kuwasaidia wanafunzi hususan wale waishio maeneo ya vijijini kujisomea nyakati za usiku na hatimaye kutimiza malengo yao.